Sababu tunaambiwa tuondoke, tutoke mahali hapa. Kuna mtu alituletea notice Friday, tukaambiwa tutoke hapa, na sasa tunauliza tutatoka hapa tuende wapi? Tuko watu wengi, tuko zaidi ya watu 3,000, kuna wazee, kuna
Happy Thursday watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Matumaini yangu mpo salama mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, kuna maandamano makubwa ambayo yamekuwa yakishuhudiwa kule Thika Town. Kwa mara nyingine watazamaji wangu, wanabiashara na wananchi kutoka kwenye eneo moja ambalo linaitwa Nanasi waliingia kwenye maandamano ili kupinga mpango wa baadhi ya viongozi ambao wanataka kunyakua ile ardhi, eneo ambalo wamekuwa wakifanyia biashara. Na kama vile ambavyo unaona hapo kwenye simu mtazamaji wangu, ndivyo hali ilivyo sasa hivi, wakati maelfu ya wananchi wanazidi kujitokeza kufunga barabara, kusitisha shughuli za usafiri pamoja na biashara ili kuhakikisha kwamba matakwa yao yanasikizwa na pia kutetea ile ardhi yao isije ikanyakuliwa. Kabla ziendelee kuwafahamisha zaidi watazamaji wangu, ningependa kuomba muweze kulike hii video na pia muweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa mkuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na watazamaji, mambo yanazidi kuchemka kule Thika Town. Maelfu na maelfu ya wananchi wanajitokeza ili kupinga mpango wa baadhi ya viongozi ambao wanataka kuendelea na mtindo wa kunyakua ardhi ambayo wananchi wamekuwa wakiitumia kufanyia biashara yao. Mambo kama haya watazamaji wangu yamekuwa yakitendeka, ambapo mtu anajitokeza anapeana notice, anasema ya kwamba yeye ndio ako na hati za ile land ama ni plot ama ni area, yeye ndio hatimiliki. So unaona wananchi wanabaki kuchanganyikiwa, eneo ambalo wameishi kufanyia biashara zao kwa zaidi ya miaka 10. Inakuwaje mtu anajitokeza ghafla anaanza kusema kwamba yeye ndio mwenye ile ardhi na kwa hivyo anataka kufanya ubomoaji, kuwafukuza wote ambao walikuwa kwenye lile eneo ili aweze kuanzisha biashara zake. Wanasema ya kwamba kuna huyu Mwarabu ambaye hajulikani ametoka wapi, sasa anataka kuweka petrol station pale, na kwa hivyo watu kutoka kwenye lile eneo la Nanasi watakuwa wanafurushwa wote, wengi wao wakiwa ni mechanics, wanabiashara, pia vile vile watu wote kwenye lile eneo ambao walikuwa wanasaidika kwa njia moja ama nyingine kwa shughuli ambazo walikuwa wanazifanya kwenye lile eneo watakuwa wanafurushwa. Lakini sasa nao wananchi watazamaji wangu wamesema hapana, mpaka tuweze kueleweshwa ni nini ambacho kinaendelea. Mbona tunaletewa notice nyakati za usiku? Mbona mambo mengine yamekuwa yakifanyika nyakati za usiku? Kwa sababu hata ubomoaji ambao umekuwa ukifanyika hapa nchini Kenya mara mingi umekuwa ukifanyika nyakati za usiku. Sasa wananchi wamesema enough is enough, na hawatoruhusu, hawatokimya hii land yao ikienda, hii ardhi yao ikienda. Kwani walikuwa wapi wakati wananchi walikuwa wanamiliki lile eneo? Sasa eneo limekuwa la kibiashara, eneo limekuwa sawa, viongozi wanatoka anywhere, investor anatoka mahali popote anakuja kusema ya kwamba mimi ndio namiliki hii ardhi na kwa hivyo nataka muondoke ili na mimi niweze kuweka biashara zangu ambazo zitakuwa zinafanyika kwenye ile eneo la Nanasi. Nataka niwapatie fursa watazamaji wangu niweze kuwapeleka moja kwa moja mpaka kule Thika Town muweze kujionea vile hali imekuwa kuanzia hapo jana leo, huku wananchi wakiendelea kujiandaa kurudi tena kwenye maandamano endapo hizi vuta ni kuvute zitaendelea kushuhudiwa kati ya huyu mmiliki wa hii ardhi ambaye anasema yeye ndio mmiliki na hawa wananchi ambao wanasema ya kwamba ile ardhi ni yao kwa sababu wamekuwa wakilipa tax, wamekuwa wakilipa county government, na sasa hawajui mbona ghafla wanaletewa notice waweze kuondoka kwenye lile eneo. Kabla ya kuonyesha vile hali ilivyo sivyo watazamaji wangu, wakati maandamano yanaendelea kushuhudiwa kule Thika Town, ningependa kukuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Hii barua, wewe ambaye umeandika hii barua na ukapewa hawa mechanics siku 14 ati wao wametoka hapa, kai wewe na Goma, kwani wewe ni wazimu? Na hivyo nataka kuwaomba, niwaombe tu nikiwa nimenyenyekea, si nimewasikiza nireni ya muigua na ndamũra thutha wanyu atĩ hatirĩ mũndũ ũkũmũingata haha. Ingĩamũhoya tu o ihoya rĩmwe, tũhorie mĩaki tũcoke wĩra-inĩ, wĩra ũyũ ũngĩ mũndigĩre. Ũndũ ũcio ũngĩ, kila mtu anunue firimbi. Nĩtũraiguithania? O mũndũ wothe akorwo na firimbi. Na kwa sababu kunaye ameniambia hapa Eti huyu alikuwa amepanga ya kwamba siku 14 zinaisha leo. Kuanzia kesho hii yote ni holiday mpaka Jumanne. Yeye anataka afanye mambo zake hizo siku ambazo zimebaki. Nĩtũraiguithania? Kwa hivyo nĩguo ekĩte atĩa? Abangĩte. Na kwa sababu nimesikia ya kwamba ati amepanga goons za kuja kubomoa hapa, nayo nyinyi mkae ngangari. Nĩtũraiguithania? Tuko pamoja. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Kwa hivyo kama sisi county government hatuna ujumbe wowote kuhusu hii barua, yeye ni nani? Yeye ni nani? Yeye ni nani? Kwa hivyo hatutakubali, na pia mimi sitakubali mtolewe hapa. Na ndĩmorie atĩrĩrĩ, kando aya maratwendera atĩa? Juzi kunaye alikuwa anafurusha wale wanafanya biashara hapa stage. Sasa leo naye ni mwingine. Andũ aya matuonetwo tuko tũmoreketwo nĩ nduthi. Na wakienda sana, na wakienda sana, na wakienda sana, tũneanĩre hamwe na andũ acio. Tũneanĩre hamwe nao. Na githĩ mũtiũĩ nĩ tũneanagĩra? Tuko pamoja. Kwa hivyo kuanzia saa hii mujipange, mununue firimbi. Na wanasema kwa sababu unataka kuleta goons, na nyinyi mnajua starring wa goons ni nani? Si nyinyi mnajua starring wa goons ni nani? Kwani si kweli? Kwani si kweli? Si ni kweli? Kwa hivyo tunataka kumwambia ya kwamba wewe, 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 kama
Kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi. Wananchi kwa kweli wametoa maoni yao, wanataka serikali iweze kuwasikiza badala ya kuja kufurushwa tu kiholela holela bila mipango yoyote. Walikuwa wamepatiwa 14 days notice na hapo jana ndio hizo siku zilikuwa zinakamilika. Hiyo inamaanisha kwamba sasa yule investor ako na uwezo wa kuja kwenye lile eneo na kuwafurusha, kama ni kufanya ubomoaji aweze kufanya ili yeye mwenyewe aweze kuendesha biashara zake kama vile ambavyo amepanga. Wananchi wanasema ya kwamba ni petrol station ambayo inataka kujengwa kwenye lile eneo. Kwa hivyo wananchi wanaendelea kuingia ground, wanaendelea kufanya maandamano ili viongozi wajitokeze waweze kuwatetea, kwa sababu kwenye lile eneo kuna MCA, kuna mbunge. Hao viongozi wako wapi? Mbona hawataki kusimama na wananchi wao wakati wanawahitaji kipindi kama hiki ambapo wanaendelea kuwa navuta ni kuvute na ule mzozo wa ardhi kwenye lile eneo la Nanasi? Na kwa hapo watazamaji wangu, lakini nyinyi watazamaji wangu, sijui mko na maoni gani kuhusiana na vile ambavyo mambo ya land grabbing yanaendelea kushuhudiwa hapa nchini Kenya, unyakuzi wa ardhi. Unaona mahali ambapo mmekuwa mkifanyia biashara ama mkifanyia shughuli zenu, ghafla unaona mtu anakuja na stakabadhi zingine tofauti, anasema ya kwamba yeye ndio anamiliki lile eneo, na mkiona ni mchezo anakuja anafanya ubomoaji na hakuna haki yote ambayo mtaipata. Hata mkienda mahakamani unapata ya kwamba hiyo kesi ni kama tu ni ya kushinda tu mkipoteza muda, lakini yule ambaye alichukua ile ardhi yeye anaendelea na shughuli zake. Unaona ni lipi ambalo hawa wakazi kutoka kwenye lile eneo wanastahili kulifanya ili kuhakikisha kwamba hawatofurushwa na ardhi yao haitachukuliwa? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha ningependa kukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.